Venuta la sera,
Papa anasema jioni imefika.
fitte tenebre si sono addensate sulle nostre piazze, strade e città.
Giza nene limejikusanya juu ya viwanja vyetu, mitaa na miji.
Su questa barca ci siamo tutti, tutti.
Papa anasema katika meli hii tupo wote pamoja, wote sisi.
Jamani, Bwana ni mwema tena wakati wote. Basi sitakuwa na muda wa kupoteza ndani ya dakika chache hizi au masaa machache haya ambayo Mungu amekubali tena tuweze kukutana hapa katika viwanja hivi vya TASI. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini nilipopata nafasi hii nikajiuliza swali hili ambalo pia nitakuuliza kama litakuwa na umuhimu kwako, utajiuliza moyoni. Hebu jiulize swali kwamba kama leo ingekuwa ni siku yako ya mwisho kusikia ujumbe alafu na kufa, ni ujumbe gani ambao ungetamani kusikia? Hili ni swali la kujiuliza moyoni. Anyike, swali la kujiuliza wapi? Moyoni. Kama leo ingekuwa sauti ya mwisho kuisikia, je, ungetamani sauti hiyo ikwambie kitu gani? Alafu mwisho wa siku unakufa kabisa. Lakini swali hili naomba linigeukie mimi kwamba kama leo ndiyo ingekuwa siku yangu ya mwisho kuzungumza na nikapewa nafasi kama hii, nini ambacho nitakizungumza mbele yenu? Basi Mungu atusaidie na Mungu anisaidie, kile ambacho nitaenda kukiwakilisha kiwe ni sawasawa na alivyoelekeza. Naomba basi tuchukue Biblia zetu, naomba tuchukue sehemu ya kuandika, maana usipoandika huenda ukawa hautanielewa. Lakini kama una nafasi ya kuandika, naomba andika kabisa, kwa sababu tunaenda kuzungumza mambo ya msingi sana, yamkini ikawa ni mara ya mwisho kwa wewe kuyasikia. Sijasema hutayasikia, ila hatufahamu. Yamkini yanaweza yakawa ni mara ya mwisho, kwa sababu hatujui hata dakika mbili zilizopo mbele yetu. Kwa hiyo kama una kalamu na daftari, chukua kabisa uandike kwamba mtumishi alisema hivi na akanukuu hapa. Unaandika ili ukipata nafasi utaenda kupitia kwa muda wako, ili tuweze kujiandaa kabla hatujachelewa. Utangulizi tu ni kwamba tunaishi nyakati za mwisho, nyakati karibu kabisa na kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Lakini cha ajabu, wale ambao wanasubiri huo mwisho hawajajiandaa tena, wamelala usingizi wala hawana habari. Narudia tena, tunaishi katika kipindi ambacho ni karibu kabisa kwa kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu, lakini wale ambao wanajidai ni Wakristo, wale ambao wanajidai wanamsubiri Yesu kuja mara ya pili, wale ambao wanaenda kila siku kanisani, wanakuja lakini hawajajiandaa. Which kind of subject is this? Ni somo gani hili ambalo Mungu anataka atupatie? Yamkini ukawa miongoni mwa watu ambao hawajajiandaa kwa ujio wa Yesu ulio karibu mara ya pili. Sasa yamkini ukawa au nikawa miongoni mwa watu ambao hawajajiandaa. Kumbuka, kuja kanisani hapa sio kujiandaa. Kumbuka, simaanishi usije kanisani. Narudia tena, kuja kanisani hapa sio kujiandaa, lakini haina maana kwamba usije kanisani. Kitabu cha Isaya 62 nitaanza tu mstari ule wa 6, na ndio hapo nitakaposema kile ambacho ninakwenda kujifunza na nyinyi jioni ya leo. Isaya 62 mstari wa 6 anasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Narudia tena, Biblia inasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako nani? Yerusalemu. Anasema hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na nini? Msiwe na kimya. Ndiyo Biblia yangu inaniambia hivyo. Nani anaitwa mlinzi? Nani wanaitwa walinzi? Walinzi ni watu ambao tunafahamu kwa hali ya kawaida. Mlinzi ni mtu ambaye anasimama ili kuangalia kama adui anakuja, ili aweze kupaza sauti, kuwaeleza waliomo kwenye mji anaolinda kwamba kuna adui, ili waweze kujiandaa. Nadhani pale kuna mlinzi. Kazi yake ni kuangalia kwamba kama kuna adui anakuja, apaze sauti ili kuweza kuamsha watu kwa hatari inayokuja. Sasa hapa anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu. Yerusalemu ni kitu gani? Naamini mmekwisha kujifunza habari za Yerusalemu. Yerusalemu tunafahamu ni kitu gani, ni mji gani? Kuna mtu ambaye afahamu Yerusalemu? Haya, Yerusalemu kwa namna nyingine uliitwa kama mji wa Mungu, yaani mahali ambapo neno la Mungu ndipo lilipokuwa linatajwa kwa wingi, mahali ambapo ungelimpata Mungu wa kweli, na ni mahali ambapo wacha Mungu wa kweli walienda kukutana na Mungu wao. Nazungumzia Yerusalemu. Lakini Yerusalemu kama tunavyofahamu kwamba tumezungumzia hata masuala ya kanisani huko Yerusalemu. Ukisoma Biblia unafahamu yote hayo, na tunaona kwamba Yerusalemu ilikuwa Yuda huko, ambapo tunafahamu Yuda ni kabila mojawapo kati ya kabila 12 za Israeli, si ndio? Na ni miongoni mwa kabila ambayo ilibaki kudumu na imani ya Mungu ukiunganisha na Benyamini. Yuda ni miongoni mwa kabila iliyobaki kudumu na imani ya Mungu ya kweli, na Yuda ndiko tunakofahamu sasa huko Yerusalemu ilikuwepo. Lakini pia tunaona kwamba kupitia Yuda ndipo Yesu Kristo alitokea. Yesu aliitwa simba wa nini? Simba wa nini? Maana yake kupitia huko Kristo ndipo alifanya nini? Alizaliwa. Sasa ninapozungumzia Yerusalemu, maana yake tunazungumzia kwa watu wa Mungu ambao wanajidai kuwa na maelekezo ya nani? Nikisema wanajidai, yani inamaanisha kwamba ni wale kwa Kiingereza wanaita wana claim, wanadai kuwa na maelekezo ya nani? Ya Mungu. Hapo ndiyo Yerusalemu. Kwa ufupi nataka nimweleweshe ambaye hafahamu. Kwa maana nyingine, unaposema Yerusalemu unamaanisha leo. Sasa nazungumzia kwa wacha Mungu wa leo, nazungumzia Waadventista wa Sabato. Hapo tunaenda pamoja? Kama tupo pamoja tupungiane kidogo tu mkono. Haya, kwa hiyo anaposema kwamba nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu, maana yake Yerusalemu kulikuwa na walinzi ambao wanaangalia nini kinaendelea, alafu waweze kupaza sauti. Sasa nazungumzia walinzi wa namna gani? Tunaenda taratibu. Walinzi ni watu ambao watakuwa wanajifunza kwa haraka matukio na kuelewa kwamba tunaishi nyakati gani. Hao ndio wanaitwa walinzi. Sasa walinzi hawa wanatakiwa awe ni mimi na wewe, yaani asiwe tu mmoja special, yaani wote tunatakiwa tuwe walinzi, maana waliokabidhiwa hiyo kazi pia hata wenyewe wamefanya nini? Wamelala. Naomba huo unaandika hata maelezo ili baadaye ukiyatafakari utaelewa vizuri sana. Anasema Isaya 56:10, walinzi wake ni vipofu. Au ni Biblia yangu ndio inaanza hivyo? Wangapi tuna Biblia? Naomba twende hapo kwa umakini. Inaanza kusema walinzi wake ni vipofu. Yaani ni mlinzi eti ni kipofu. Sasa sikiliza hapo, twende taratibu. Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa.
Anasema wote ni mbwa waliobubu. Mliowahi kufuga mbwa mtakuwa mnanielewa vizuri hapa. Ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia. Yaani kama ni mbwa unaye nyumbani amelala, yaani yeye hata aje mwizi, yeye wala apigi kelele. Sijui kama atamwamsha mtu ndani. Sijui tunaanza kupata picha. Sasa sikiliza, anasema huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Ni wakina nani hawa walinzi ambao wamelala, wanaota ndoto, wanapenda usingizi, hawabweki? Tulia, utanielewa vizuri. 11 anasema naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe. Hawashibi nini? Kamwe. Naomba twende taratibu, naomba twende taratibu. Anasema sasa hawa walinzi ni akina nani? Hawa walinzi ni akina nani? Naomba hapo sasa tusome kama ilivyoandikwa. Anasema hivi, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno, wote pia wamegeuka upande wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake toka pande zote. Anasema hawa walinzi ambao hawabweki, ambao hawapigi kelele, ambao hawawaonyeshi watu dalili za kuangamia, anasema ni wachungaji ambao hawafahamu nini? Neno. Ni wainjilisti ambao hawafahamu neno. Ni wahubiri ambao hawafahamu neno. Ni watu ambao hawajui kile ambacho wanakiamini. Naomba twende vizuri sasa, yaani kulete sasa kwa mazingira ya uhalisia, maana kuna mwingine hajanielewa bado anazungumzia nini. Utanielewa, mruhusu tu Roho Mtakatifu atakuelewesha. Nataka niseme tunaishi katika mwisho, matukio ambayo yanatokea na yanatuonyesha kabisa mwisho umefika, lakini watu ambao tumejidai tuna kweli tumenyamaza kimya, wala hatupazi sauti zetu kuwaamsha watu kujiandaa kwa kile ambacho kinakuja, ambacho kitakuja kuishangaza dunia na kuwashangaza watu, wakishangaa kwa nini hatukuyaelewa haya mambo. Naomba nikukumbushe kitu kimoja kwa wasomaji wa Biblia, naomba nikukumbushe kitu kimoja, alafu tanielewa, alafu nikulete kwa wakati tuliopo. Kipindi Yesu anazaliwa, Yesu amehaidiwa tokea zamani na Wayahudi wakisoma maandishi ya Waebrania, wakisoma vitabu vya kina Isaya, wakisoma utabiri wa Yesu mpaka mahali atakapozaliwa Bethlehem. Lakini nataka nikwambie, mpaka Yesu amezaliwa hamna Myahudi ambaye alikuwa kama mlinzi wa kulinda aliyefahamu. Naomba twende taratibu, unaweza ukawa hujanielewa. Yesu mpaka amezaliwa Bethlehem, hamna aliyefahamu. Hata wale ambao walijidai wanachunguza unabii hawakufahamu. Nataka tu nikwambie hivi, hata Herode hakufahamu kuzaliwa kwa Yesu. Yaani Herode alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni mfalme, lakini hata yeye hakujua Yesu amezaliwa. Anakuja kushangazwa na watu wafuatao ambao ndio walijua kuzaliwa kwa Yesu. Biblia inaniambia ni hao wale akina mamajusi. Mamajusi maana yake kwa Kiingereza wanaita the wise men. Hawa walikuwa ni wanajimu, watu wa nyota. Tulia. Watu wa nyota hawakuwa Wayahudi. Hapo ndio nisikilize vizuri. Hawakuwa Wayahudi, yani maana yake hawakuwa wamepewa masuala ya Biblia. Wao walikuwa wanadili na unajimu, masuala ya nyota, anga na nini.
Hawa watu kwa sababu walikuwa wanadili na masuala ya nyota, ndipo wanashangaa. Walikuwa na maandiko haya ya Wayahudi wanayasoma soma, wakaambiwa kuna nyota itatokea. Sasa na wenyewe walikuwa nalo tu lile wazo, ila hawajui itakuweje. Lakini katika kufanya uchunguzi ndio wanakutana na habari ya nyota iliyokuwa inazungumziwa, wakahisi hapa kuna ukweli. Lakini waliokuwa wamekabidhiwa zile kweli wamelala, wanaota amani, hawajui hata Yesu amezaliwa. Herode naye anakuja kushangazwa, anaambiwa na hao watu wanakuja pale, wanamuuliza tumekuja kumlaki Yesu. Nataka nikwambie hata Herode hajui, anashangaa habari za Yesu. Herode ndio anawatuma, hebu nendeni mkaangalie, mkimpata mnieleze. Herode ndio anatafuta kumuua Yesu sasa hapo, ili hali hata Wayahudi wakiwa wanaenda kanisani kila siku na wanatoa kafara, ila hawajui Yesu amefanya nini, amezaliwa. Nitarudi hapa kwa sababu kuna nukuu hapo hapo inatuonyesha sasa, je, atakapokuja mara ya pili atawakuta watu wakifanya nini? Kwanza nielezee matukio hayo, alafu ndio nikuonyeshe kwamba tupo katika kipindi gani. Kama umelala uendelee kulala, ila kama utaamshwa basi utaamka. Kumbuka kanisa lilianzishwa tu kwa unabii, na huu unabii ndio utakaloliamsha kanisa. Bila unabii, wapendwa, hatutaamka. Biblia inatuambia kabisa kwamba pasipo maono watu wanaangamia. Lazima tu awepo wa kuamsha na matukio ambayo yanaenda kufunga historia ya ulimwengu. Anasema hivi, ukurasa huu ni wa 12 kwa hii matukio ya siku za mwisho kwa wenye kitabu cha namna hii, lakini ukitaka usahihi zaidi ni Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5, ukurasa wa 716. Anasema hivi, tumezungumzia habari za walinzi, na walinzi ni akina nani? Ni wale waliokabidhiwa kuwapatia jumbe au kuamsha watu kabla hawajachelewa. Kwa hiyo kuna wachungaji, kuna wainjilisti, kuna walimu wanaofundisha elimu za dini, wanaofundisha watu wajue sabato ya kweli, sijui akina nani. Hawa ndio wanaitwa walinzi. Na wewe mwenyewe ambaye unafahamu kweli unawajibika kusimama kwenye ujumbe huo. Kwa hiyo hao ndio walinzi. Sasa sikiliza, anasema hivi, hebu sasa walinzi wapaze sauti zao na kutoa ujumbe ambao ni ukweli wa sasa kwa wakati huu. Sikiliza hii sentensi, ukweli wa sasa kwa wakati huu. Hebu tuwaonyeshe watu mahali tulipo katika historia ya unabii. Mbona hiki kitu? Lazima tuonyeshe watu tumefikia wapi katika historia ya unabii. Sasa niingie haraka haraka hapa. Korona ilipotokea nilikuwa hapa na tulijifunza mambo mengi kwa wale waliokuwepo. Tukajifunza mipango ya adui na jinsi ilivyokuwa imetabiriwa. Maana kulokiwa down hakukuanza jana. Tuliangalia kwenye kitabu cha Pambano Kuu jinsi utawala wa upapa ulivyo lockdown watu zamani, kipindi hicho cha wana matengenezo. Tukaangalia matukio hayo, tukaangalia yamesukwa, ndani yake kuna kitu kinatafutwa mbele ya safari. Tukaendelea hapo, japo wengi walituona kama wapingaji, lakini tulikubali kubeba tu hilo jina kwa sababu watu wa Mungu watabeba tu majina mengi kama watahitaji kuokolewa, na hamna ambaye akubeba jina kwenye Biblia yako. Yaani wewe mtafute tu mtu aliyesimama na kweli, hayupo ambaye akuitwa majina yayo ya ovyo. Mpaka Yesu mwenyewe aliitwa mdanganyaji. Ndio Biblia inasema hivyo. Maana walisema, hebu kama angalia yule mdanganyaji alisema eti siku ya tatu atafufuka. Ndio wakaenda kuweka walinzi. Yaani wao akili yao wanawaza Yesu ni mdanganyaji. Kwa hiyo kama tunayemfuata aliitwa mdanganyaji, maana yake wote watakaosimama kwa Yesu wataitwa majina mengi zaidi ya hayo. Hiki ni kitu ambacho kilikuwa kinacheza kwenye akili ili kuweza, unajua wapendwa, Tulipokuwa tunajifunza hapa, sio kwamba tulikuwa tunadharau kitu, lakini ni kitu ambacho kinahitaji kureason, kujiuliza maswali. Maana wengi walikuwa hawajiulizi maswali. Kwa mfano, mtu mmoja nilimuuliza tu, kwa mfano mtu amefungiwa ndani, askari yupo nje, ukitoka yule askari anakushika kwamba utapata korona. Swali la kujiuliza, je, huyu aliyopo nje yeye hapati korona? Yaani ni swali dogo la kujiuliza kwanza, alafu ndio unajiuliza kwamba what is this? Ujue kuna kitu kingine kinachotafutwa. Lakini ukisema hivyo watu wanakwambia unadhihaki. Lakini unabii utaendelea kutuonyesha matukio zaidi na haya. Na huko sio kudhihaki, bali ni kuamshana, kuonesha kwamba kuna kitu kinatafutwa nyuma ya pazia. Haya, tukaenda kidogo tukajifunza habari za Laudato Si, tulizungumzia sana Laudato Si, tulizungumzia sana. Na leo juzi hapa tumeona kwamba Papa ametoa kile kitabu sasa kwa kila mataifa, kila nchi na mpaka Tanzania kikafika. Tungekuwa tuna muda mzuri hata wa projekta, tungeangalia vitu vingi. Tanzania kile kitabu kimeletwa na mkutano ulikuwa tu, ulikuwa ni tarehe ngapi ulipofanyika?
Siwezi kukumbuka.
Ulifanyika tu hapa sio muda mrefu, Dar es Salaam. Tena huu mkutano uliandaliwa na kanisa Katoliki, alafu akaitwa na rais. Alipoitwa rais, wakaweka maazimio yao. Hili ni kanisa likaweka maazimio, na kanisa lilipoweka maazimio wakakumbushia pia hicho kitabu ambacho Papa amekitoa kinaitwa Laudato Si. Yamkini kama tusipoonana ndio kimepangwa kiletwe mashuleni, lakini nataka nikwambie kitaletwa mashuleni. Kikiletwa mashuleni tutaanza kujifunza. Hicho kitabu kinazungumzia habari ya mazingira, utunzaji wa mazingira. Naomba unisikilize vizuri. Na hapa ndipo ambapo walinzi wa kuta za Sayuni wanatakiwa wajifunze haya mambo, wayaone, wayalinganishe na unabii, ili wajue nini kinachotafutwa mbele ya safari. Kwa sababu ukianza kuona ajenda hii inaleta watu wote kuwa kitu hiki kimoja. Naomba utulie vizuri. Kuna malengo 17 ya Umoja wa Mataifa. Malengo haya 17, la 17 linasema partnership for the goal. Partnership yani ni kuwa wamoja kutimiza yale malengo. Alafu mkakati umeanzishwa na Papa mwenyewe. Sasa nisikilize. Wangapi walisikia mkutano wa Misri ambao walienda marais wote? Amina, kama ulisikia. Asante. Amina. Amina, amina. Mbarikiwe. Mkutano wa Misri, ngoja twende taratibu. Mkutano ule au Misri walipoenda, tunaona kwamba upapa ulioandaa hii ajenda ndio uliita marais wote wapi? Misri. Unajua ukiwa mwalimu hivi, afisa elimu, unaweza we mwalimu yani ukawaita maafisa elimu ukawakusanya hapa? Inawezekana? Hapana. Ila afisa elimu anaweza akawaita walimu wote mje hapa.
Ndiyo.
Nani mkubwa?
Elimu.
Afisa elimu. Sasa nisikilize. Aliyeweza kuwaita marais wote kwenda Misri ndiye mkubwa. Unaweza kuwa hujanielewa. Anayewaita wote marais waende Misri ndiye mkubwa, yani ndiye mtoa maelekezo kwa hawa marais. Walipoenda Misri wakapewa ajenda zile zile. Papa alitoa amri 10 za kuhusu mazingira. Na hizi amri 10 za kuhusu mazingira, wapendwa, kwanza uone tu ni counterfeit ya amri za Mungu, lakini dunia haijashtuka. Nataka nikwambie, yani dunia watawala wa ulimwengu huu hawajafanya nini? Hawajashtuka kwamba eti Papa ameenda kuweka amri 10 za masuala ya mazingira, tabia ya nchi.
Watu wa dini hatujashtuka. Akawaelekeza viongozi wote. Viongozi hawa wote wakaelekezwa juu ya kutimiza yale malengo ili wakayafanyie kazi. Na marais wote walitoka kule wanaenda kuzitekeleza zile ajenda kwa ujanja sana. Naomba tusikilizane vizuri hapa. Ukiogopa tu kuyafuatilia na kuyasema, utaogopa kuipeleka Injili na utaogopa kuokolewa. Angalizo, tunapohubiri hizi habari wapendwa, wengi wamekuwa wakiogopa matokeo, lakini roho ya unabii inasema hatupaswi kutangaza Injili alafu tukaanza kufikiria matokeo. Tunatakiwa kuhubiri kweli, alafu matokeo tunayaacha mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Ila wengi tutafeli kwa kuangalia nini kitatupata. Hapo lazima tutafeli, tutarudi nyuma na hatutawaonyesha watu wapi tumefikia. Mkutano wa kwanza, kipindi rais wetu anatoka tu Misri, alifikia mkutano mmoja. Hili nalisema ili tuweze kuamshana, bila hivyo hatutaamshana wapendwa kwa haya mambo. Alipoalikwa Dodoma kwenye kanisa la Wasabato, alisema sentensi fulani ambayo ninayo kabisa na uthibitisho huo. Maana yake tungekuwa tuna muda tungeangalia, tungekuwa na nani, tungeweza kuangalia kidogo. Akazungumzia habari ya kitu kimoja hataondoka bila kusema. Alizungumzia utunzaji wa mazingira.
Tuipande kwa wingi ili kurudisha ile hali ambayo tumeiharibu. Baba Askofu Francis nadhani sio wa pili alisema ukiharibu mazingira, mazingira yatakuadhibu mpaka urudi uwe rafiki tena wa mazingira. Na ndiyo hatua hii tuliyofika. Mazingira tumeharibu, yanatuadhibu. Sasa turudi tukawe tena rafiki wa mazingira, tupande miti kwa wingi, twende tukatunze vyanzo vyetu vya maji.
Na nataka nikwambie kutatokea na dhihaka zile zile kama zilizotokea mwanzo. Wengi watasema sasa hivi utunzaji wa mazingira kuna shida gani? Tulia. Wataanza watu kusema kuna shida gani? Kwani utunzaji wa mazingira kitu kizuri. Lakini nataka nikwambie shetani anaficha ajenda zake kwa vitu ambavyo hutadhania wewe ni vibaya, na ndimo humo anaficha ajenda zake. Kitabu cha Laudato Si kina amri ya Jumapili ndani yake. Kuna kitu kinaitwa utunzaji wa siku moja tu ya ibada ndani yake. Mr. Lungu, ukurasa wa ngapi?
237.
Hawa namuuliza hivyo kwa sababu ni watu ambao wanafuatilia hivyo vitabu na kuvisoma, ndio maana nimemuuliza hivyo. Kwa hiyo utakuta wameandika kabisa, dunia yote tunatakiwa tupumzike siku hii moja ambayo ni ya Jumapili, na watu wengi watakuja kudanganywa na hiyo ajenda kwamba tunaharibu mazingira, tunafanya nini? Kwa sababu tu kwanza hatuna umoja. Hatuna nini? Umoja. Umoja ndio unatufanya tutawanyike, ili kweli tuweze kuitunza dunia. Lazima tuwe wamoja. Alafu kitu kingine, rais wetu akasema hivi kuhusiana na mazingira.
Aidha, inatia moyo sana kuona kuwa hata Baba Mtakatifu Francis ameona inafaa swala la utunzaji wa mazingira kuwa sehemu ya ujumbe na mpango mkakati wenu ili lipate msukumo zaidi. Na kama alivyoeleza Baba Mtakatifu, dunia ndiyo nyumba yetu sote, yani Earth is our common home. Hakika sisi hapa Tanzania tunathamini maisha ya kijamii, community life, yanayoendana na mantiki ya mkakati huo wa Kanisa la Wakatoliki, kwamba sasa tujenge nyumba yetu sote, tuitunze nyumba yetu sote.
Hii ni kauli ya Papa.
Papa alisema tusipoyatunza mazingira, mazingira yatatuharibu. Earth is our common home. Eti kwamba dunia ndiyo nyumba yetu, tuitunze nyumba yetu dunia isije ikaharibika. Hii ndiyo sentensi ambayo inasambaa kwenye kile kitabu. Yaani kile kitabu huwezi ukaikosa hiyo sentensi. Yaani maana yake tuitunze hii dunia. Maana yake nini? Kwamba duniani ni kwetu. Kumbe hatujui hii ajenda ni ajenda kinyume. Mungu hajatuambia duniani hapa eti kwa mazingira yalivyo mabovu hivi ni kwetu. Unajua Nebukadneza alipopewa ndoto ile, naomba unisikize kwa umakini, huu ni mtego na ni danganyo, lazima tuwe makini. Alipopewa Nebukadneza ile njozi ya sanamu, akaona inaanzia dhahabu, inakuja nini? Fedha, inakuja nini? Shaba, inakuja nini? Chuma, inamalizia nini? Chuma na udongo. Ilikuwa inaonyesha kwamba tawala dunia hii inavyozidi kushuka uthamani. Kwamba tusikizane hapo, maana dhahabu ni ya thamani, lakini inashuka inaishia mpaka chuma. Chuma haina uthamani kama dhahabu. Ndio maana unaweza kuokota hapo chuma, lakini sio dhahabu. Kwa hiyo mpaka kushuka uthamani, dunia inaenda kubaya. Na Isaya anatuambia sasa dunia inawayawaya, yaani maana yake kwa sababu ya kuvunja maagizo ya Mungu tunaelekea kubaya. Lakini nataka nikwambie kuna mtu mmoja alitaka kumbishia Mungu, anaitwa Nebukadneza. Yeye alienda kutengeneza sanamu ilikuwa na dhahabu mwanzo hadi mwisho. Nini maana ya hii sanamu? Ilikuwa ni kwamba Mungu unatudanganya, dunia itaendelea kuwa bora na mfalme nitakayeendelea mimi. Akatengeneza yeye yote ya dhahabu akaiweka tena, akawaambia watu muisujudu. Ilikuwa ni danganyo kubwa sana. Na sasa hivi hiyo ajenda inarudiwa kwa njia ya kificho. Madanganyo yanayoenda siku za mwisho ni ya kiakili, yataweza kufunuliwa tu na wale ambao watasimama imara kweli na kupiga magoti na kumwomba Mungu kuwaelewesha. Maana shetani amezidisha jitihada maradufu ahakikishe wewe na mimi hatuokolewi. Yaani hiyo ndiyo ajenda yake. Kwa hiyo ameiwekea mazingira, afu akasema kwamba dunia ni nyumba yetu sote, tuyatunze mazingira. Kwa hiyo watu wataenda wanajua kwamba ni ajenda ya mazingira, alafu watajikuta wanaenda kukubaliana na mambo hawatakuja kuamini. Kwa hiyo maana yake dunia ndiyo nyumba yetu. Maana yake sisi tena hamna habari za wapi? Za mbinguni. Yaani tusiwaze mambo ya mbinguni. Yaani hiyo ndio ajenda. Kwa hiyo sasa hivi ajenda ya mazingira inaambatana na vitu vifuatavyo. Naomba tunisikize vizuri, maana kuna vitabu ambavyo pia Waadventista wa Sabato tulipewa. Kuna kitabu kinaitwa Tokeni Mijini. Wangapi tulishakiona hicho kitabu? Hiki kitabu tulichopewa wengi kimeanza kuliwa mpaka na mchwa, ila hatutakuja kuelewa maana yake, ila muda utakapofika ndio tutaelewa nini maana yake. Hiki kitabu jina tu lenyewe linajieleza, Tokeni Mjini. Maana yake ukiingia kusoma utaanza kwa nini tutoke mjini? Yaani ndio wazo lazima uanze nalo. Miji yote, miji yote watu wa Mungu wataanza kuikimbia mapema kuanzia sasa, kwa wale ambao wanajua wapi tulipofikia. Mwingine anaweza, unajua kumekuwa na kejeli nyingi na lazima kejeli zitakuwepo, maana Biblia imekwisha litabiri hilo kwamba kutatokea na dhihaka, watu watadhihaki. Nisikilize, miji hii tutaihubiri, lakini sio kwa sisi kukaa humo. Hiyo sentensi inaeleweka? Yaani kwamba miji tutaipelekea ujumbe, lakini sio sisi makazi yetu tukayaweka wapi? Mjini. Yaani ndio hiyo habari kubwa ya kuielewa. Maana yake watu wa Mungu watakuwa vijijini, watakuwa sehemu ambayo haina msongamano wa nyumba zimeachana mbali mbali huko, wakitengeneza tabia za watoto wao kupitia mazingira. Maana mijini watoto wanaharibika tabia.
Lakini huko huko wakijiandaa kimwili na kiroho. Unajua wengi tukisoma kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 10 na ngapi? Hebu tuende wa 15 hapo. Naomba tukimbie tu hapo kidogo. Wengi huwa tunaisoma tu kuuza na kununua, ila hatujui itakuja kwa namna gani. Ufunuo 13. Tumefika hapo? Ufunuo 13 tutaanza mstari wa 15. Kumbuka Ufunuo 13 ukianza mstari wa kwanza inaelezea utawala wa upapa. Ufunuo 13 mstari wa 11 inaelezea utawala namba 2, tushajifunza hapa, ambao ni utawala wa nini? Marekani, ambapo Marekani itatoa nguvu zake kutoka kwenye utawala huo wa upapa, ambapo utawala wa upapa tunaona unatoa kwa joka. Tukaangalia habari hizo. Sasa nataka nione hapa au tuangalie kwamba wengi tunaposoma hapa tunajiuliza haya mambo yatakuwaje. Kwa mfano fungu la 15 anasema akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama. Sanamu ya mnyama tuliona nini? Muungano wa nini? Wa makanisa au Protestanti ulioasi. Makanisa yataunganishwaje? Ndio hii ajenda ambayo inaenda kuunganisha makanisa yote, ajenda ya mazingira. Hapo unaweza ukawa hujanielewa, ila utanielewa. Na wengi nilipokuwa najifunza na watu fulani, nikawaambia walikuwa ni Waislamu fulani, wakashangaa mpaka wenyewe wanamuona kwamba kwa nini kiongozi wetu ni Muislamu lakini amekubaliana na hii ajenda. Nikamwambia utaelewa mbele ya safari. Mchezo mzima uko hapa, muungano wa makanisa. Sasa wengi wanafikiri kwamba Uislamu yani hautaungana kuwa kitu kimoja. Yaani wewe subiri tu udhihirisho, ila ushaungana tayari. Mpaka Papa amejenga kanisa. Mlishawahi kusikia kitu kinaitwa Chrislam? Wangapi walisikia? Chrislam hiyo ndio ushangae, yani dini ya Kikristo na Kiislamu vinakuwa kitu kimoja, ambapo watu wa Mungu bado tumelala. Na mimi siogopi wapendwa kusema, kwa sababu nisiposema ni kwa uangamivu wetu wenyewe, na itanisaidia nini kama nikinyamaza alafu kesho ukaniuliza swali kwamba Mbajo, mbona hukutuambia haya na ulijua? Nitajibu nini? Ndio maana lazima nikwambie, kila mtu ajiponye nafsi yake. Shule moja ya wapendwa, mimi napenda sana shule za kanisa na huwa nasema hili tu, lakini huwa napinga uovu. Yaani mimi nachukia uovu wapendwa. Shule moja ni shule hii Geita Adventist. Geita Adventist waliwahi kuimba wimbo mmoja ambao umevuma sana, huu wimbo kwamba wimbo unaitwaje? Mr. Sisi sote tuijenge nchi yetu Tanzania.
Unajua waambie tu wakuimbie.
Unaitwaje? Hebu mnakumbuka? Mnafahamu? Unaitwaje? Watanzania sote tuje nini nini? Hebu imba kidogo, imbeni tu kidogo, sio nani kosa. Wewe imba tu kidogo, hebu imbeni. Sauti? Ongeza sauti. Haya, turudie wote mnaofahamu. Haya, imba tena. Haya, twende. 1 2 3 twende. Ehe. Tulia.
Watanzania wote twahusika kuijenga nchi yetu iwe bora, tuipende tena tuilinde, hapo tutavuna matunda yake. Lengo letu liwe ni kuifanya kidunia iwe inayovutia. Tushikane mikono kwa pamoja kuijenga nchi yetu Tanzania. Sauti tamu zinazosikika ni za shule Geita Adventisti.
Mnaona hiki kitu? Ni ajenda zimesukwa taratibu, zinaingizwa mpaka kwetu, ila hatujajua lengo ni nini.
Ila mpaka ukae utulie akili, utumie akili. Nikimaliza hapa nitaenda na ajenda ya ushoga inavyoingizwa, mpaka utashangaa watu hawaelewi. Lakini haya walinzi wa kuta za Sayuni lazima wapige kelele. Wimbo unasema kabisa, lengo letu sisi ni kuifanya hii dunia iwe mahali panapovutia. Ni ajenda ya Papa ambayo ndio anaisema kwamba we have to make earth as our common home. Hiyo ajenda inaingizwa kwa nini? Kwa siri. Lengo la kujifunza haya ili na wewe ukisikia hizo ajenda unakuwa unajiandaa na wewe mara ya ngapi? Ya Yesu kuja mara ya pili. Useme kumbe haya mambo yalifanya nini? Ili wewe unazikataa tu zile ajenda, unaendelea na mambo ya kumtafuta Mungu huku unazikataa zile ajenda. Kwa nini hapo wanafanya hivyo? Wanaingiza taratibu ili sasa unaweza kuwa ni mtunzi wa nyimbo, hata wewe ufahamu, mtu akakwambia hebu tuweke hivi, na wewe kumbe ufahamu, unaruhusu tu watu wanaimba, kumbe wanakuwa wanatangaza ajenda ya nani? Ya upapa, bila kufanya nini? Bila kujua. Umeona hicho kitu? Unaweza kuchukua. Unakuwa unatangaza ajenda bila kufanya nini? Bila kufahamu. Kwa hiyo ukiona sisi tunacheza tu ile ule wimbo tunacheza tu, wala tena kwa sababu unaonesha na hali ya kucheza, unacheza tu, lakini ni ajenda ya Laudato Si imewekwa kwa njia ya kificho. Kwa sasa hivi sio muda mrefu ajenda hii inaenda kupamba moto. Sasa hivi tunaimba lakini tunaonekana kama tunapiga kelele wapendwa. Lakini nataka nikwambie hii ajenda inaenda kuwa ajenda moja kubwa sana itakayokufanya kwenda kuabudu mazingira. Kumbuka Biblia inasema wakakisujudia kiumbe ila wakamwacha Mungu wa nini? Wa kiumbe. Sijui kama tunaelewana. Yaani kwamba watu wanaenda kusujudia kiumbe alafu wanamwacha Mungu wa nini? Wa viumbe.